Kule baadaye tuangazie masuala ya bwawa la Thwake. Shughuli ya ujenzi wa bwawa la Thwake umepiga hatua kubwa kufuatia juhudi za serikali za kutengeneza maeneo ya kuingiza maji kutoka kwenye mito inayotarajiwa kuingiza maji kwenye bwawa hilo. Hatua hiyo imetajwa kama miongoni mwa hatua za mwisho la kukamilisha na kufanikisha ujenzi wa bwawa hilo kabla ya kuwekwa kwa mtambo wa kudhibiti na kuelekeza maji kwenye bwawa hilo pamoja na ujenzi wa barabara ya kuelekea kwenye bwawa hilo. Akizungumza alipozuru bwawa hilo, waziri wa maji Eric Mugaa amesema bwawa hilo litaanza kuwekwa maji wakati wa msimu wa mvua ya masika. Kufikia sasa bwawa la Thwake liko imara bila mipasuko yoyote.
The land acquisition in this area started way, way back in 2013. The composition has been completed, but the final survey has not been done. So basically, that's what we are here to do. We'll be going round Thwake Dam, demarcating the boundary of the dam, and also doing the beaconing for the land that were partially acquired with the aim of issuing the title of the area, the land that were partially acquired to the community.
Contractor alifanya trials, na kwa sababu kuchagua ile simiti ambayo inashuka pale ufanye reinforcement na chuma, lazima ufanye trials, ujue lump test, vitu ambavyo kwa engineering tunaita lump test, slump test, sorry, workability of concrete. Haya yote yalifanyika, na ndio maana leo hatuko kwa test tena, tuko katika the first panel ambayo mnaona kama nyuma yangu inashughulikiwa. The last step ambayo inafanywa na National Land Commission leo, it is called verification and vesting and adjudication, ndio inafanywa kwa leo, na pia hao wako ground leo wanaendelea na hiyo kazi. We had applied for more financing, we are hopeful and we have done all the processes. We are waiting for the African Development Bank to have a sitting and then approve the funding.
Ni afueni kwa wakazi wa